Serikali ya Jamhuri ya Muungano tangu mwaka 2012 na 13 tuliingia kwenye makubaliano na World Bank kuona namna gani tunaweza tukabadilisha mji wetu, na kwa miaka hii mpaka sasa tumefanikiwa kwa kushirikiana na World Bank kupata dola milioni 300 ambazo pesa hizi zinakwenda kutumika kwenye miradi ya mkoa wetu au la jiji letu. Sasa tumegawanya katika haya majukumu ni kwamba kuna fedha ambayo inakwenda kwa ajili ya kuboresha. Sababu kwenye miradi mojawapo ni kuangalia namna gani ya kuondoa majanga yanapotokea kama mambo ya mvua, mafuriko yanatokea na nyumba za watu zinaharibika na mwisho wa siku ndugu wengi wanapoteza maisha. Lakini pia tuna barabara kwamba ili mji wetu ukae na upangike vizuri, tuna barabara ambazo kimsingi zinatakiwa ziangaliwe na kuboreshwa vizuri. Lakini jambo la tatu, tuna mambo ya taa. Tuna mambo ya ukusanyaji wa mapato yetu kutoka kwenye manispaa zetu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwa bajeti ya mwaka 2016-17 tunaanza mradi wetu ambao phase ya kwanza itachukua miaka 5. Na nikisema miaka 5 maana yake naongelea namna ambavyo tutaweza kushirikiana na wenzetu wa World Bank. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye fedha hizi imetoa pesa kiwango cha dola milioni 25.3 ambayo sisi tunachangia kama sehemu ya kuendeleza yale maendelezo ya kwetu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumeainisha ambayo ndio mradi huu wataanza kufaidika nayo. Moja, kuna ujenzi wa barabara tunaziita kama feeder road, ambayo hizi barabara kwa mkoa mzima itakuwa ni karibu takriban kilomita 65.6. Hizi feeder road ni zile barabara ambazo zina, Kiswahili chake wanasema mlisho, ni barabara zinazotoka huku tuliko kwenda kwenye barabara kuu ambazo zitakuwa kama takriban kilomita 65.6. Lakini pia tutakuwa na ujenzi wa mito au ni mito tuseme ambao ni takriban kilomita 31.8. Na hii mito ni kama vile Mto Ng'ombe, Msimbazi, Gerezani pale, kuna Yombo, afu na baadhi ya mito mingine ikiwemo na changamoto za mambo mengine ya mafuriko. Kwa sababu hii mito lengo lake ni kusaidia mafuriko yasiendelee kuwepo makubwa. Kwa hiyo ni takriban kilomita 31. Lakini pia pamoja na hiyo kuna upandishaji wa hadhi wa makazi. Makazi tunayoyapanga hapa ni yale kwenye miji ambayo au kwenye kata ambazo zimepangwa kiholela. Kwa kwenye mradi huu wa kwanza tulikuwa na kata 14 ambazo zitaingia kwenye upangaji mpya. Kata hiyo ni pamoja na Gongo la Mboto, Kiwalani, Ukonga, Keko, Kilakala, Mbagala Kuu, Mbagala, kuna Mtoni, kuna Yombo Vituka, kuna Kijichi, alafu na baadhi ya maeneo mengine ambao hawa katika hizi kata watafaidika na mambo makubwa matatu. Moja, kutakuwa na ujenzi wa kilomita za barabara za kwenye hizi kata 145. Ukisema kilomita 145 ni nyingi sana, ni kama unakaribia Morogoro huko. Lakini cha pili, kutakuwa na mpango wa kukusanya taka. Kwa hiyo taka zile ngumu na kurekebisha mambo mengine, kujenga mitaro ya kutiririsha maji ya mvua, kuweka taa za barabarani, kujenga njia za watembea kwa miguu, ujenzi wa maeneo ya mapumziko, vituo vya mabasi, ujenzi wa vyoo vya umma na ujenzi wa maeneo ya michezo. Kwa hiyo kwenye hizi kata zote 14 unaweza kupata picha ni namna gani tunaweza kuwa na kata za mifano, kama kutakuwa na mfumo wa maji ya mvua yatakavyotengenezwa, taka ngumu zitakavyoweza kushughulikiwa, lakini wakati huo tutafunga taa kwenye kata zote 14 sambamba na kilomita 145 zitakazojengwa kwa njia ya lami katika hizi kata. Maana yake ni kupandisha hadhi ya hizi kata zetu ambazo nimeweza kuziainisha hapo mwanzo. Lakini cha pili, kuandaa, kutakuwa na mpango kabambe ambao ni wa mfumo wa maji taka. Sababu sasa hivi maji taka kwa kweli ni hali mbaya kwetu. Na ndio maana watu wengi ukiona kila mvua ikinyesha anaachia kwenye chemba tu. Chemba ndio inatema maji yale na mwisho wa siku watu wanaathirika. Kwa hiyo kutakuwa na mfumo huo, na hii tunashirikiana na watu wa DAWASA pamoja na WASCO kuhakikisha angalau ifikapo 2030 tumeweza kufanikiwa kukamilisha 100%. Na ikumbukwe mkoa wetu sasa hivi tuna takriban ya watu milioni 5 na laki moja. Lakini inakadiriwa ifikapo 2030 Dar es Salaam itakuwa na watu takriban milioni 10. Kwa kama tutatengeneza miundombinu hii na kuupanga mji wetu, ni kweli na ni bayana, baada ya muda mfupi tu mji utakuwa ni disaster kwa lugha nyingine nyepesi. Lakini kuna mambo mengi sasa ambayo yataendelea huku, ufungaji wa mfumo wa kisasa kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato.
Katika manispaa zetu. Hii yote iko sehemu ya ile miradi ambayo nimepata kuiainisha. Kwa namna nyingine ni kwamba kwa mwaka huu 2016-17 fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya kuhakikisha inaanza utekelezaji wa mradi huu kwa wilaya yetu ya Temeke tuna bilioni 72 na milioni 800 laki nne sitini na nane elfu na mia nne sitini na saba. Hizi wao wataanza kujenga barabara za mlisho ambao nimezisema kule mwanzo, ambayo itakuwa wao kwa Temeke itakuwa kilomita 14.5. Watajenga mitaro mikubwa ambayo ni kilomita 8.9. Watajenga barabara za mitaa, manake ile street road zile zitatengenezwa nazo karibia kilomita 55, ambao fedha yao tayari ndio hiyo ambayo nimeitaja hapo juu. Kwa wilaya yetu ya Ilala tutakuwa na bilioni 43 na milioni 242 na laki moja kumi na saba elfu na mia nane ishirini na sita. Hawa watajenga kilomita 8.84, watajenga mitaro mikubwa na watajenga pia barabara za mitaa 55. Lakini sio tu hivyo, tutaenda upande mwingine Kinondoni. Wao Kinondoni wana bilioni 63, bilioni 63 na milioni 938 laki moja sabini na tano elfu na mia mbili kumi na moja. Wenyewe watajenga kilomita 14.51 za feeder road, maana yake ya barabara zile zinazolisha, lakini pia watajenga kilomita 8.9 ya mitaro ile, lakini mwisho watajenga barabara kilomita 55 kama sehemu ya ujenzi kwa mara nyingine wa barabara zile za mtaa. Kwa namna moja au nyingine, ujenzi huu wote, ujenzi wa barabara, ujenzi wa mitaro ile kwa ajili ya kuondoa tatizo la nani. Kwanza barabara inasaidia kuondoa foleni, nafikiri hiyo inafahamika, sababu zikijengwa hizi za mitaani hizi ambazo wananchi wanaharibikiwa magari yao na kila kitu, maana yake zinapunguza foleni na zinasaidia zaidi watu kuwa na magari yao watakaodumu kwa muda mrefu. Lakini kujenga pia mifereji ni kusaidia maji ya mvua yanaponyesha ili yaende moja kwa moja baharini badala ya kukwama kwenye majumba ya watu na kusababisha matatizo mengine ya mafuriko. Lakini la tatu, kuongezekaji wa taa katika mitaa yetu. Kata zetu 14 zitakuwa na taa, lakini baadhi ya mitaa mingine pia wataiongeza na kutengeneza mfumo wa namna hiyo. Kwa sisi kama sehemu ya serikali tunawaasa tu wananchi waendelee kushiriki kwa dhati kabisa katika jambo kama hili, na ni sehemu pia ya ajira, kwa maana kuna watu wengine watajipatia kazi kupitia jambo hili. Lakini zaidi ya yote, nina uhakika kupitia mradi huu ambao tayari mwaka huu tunauanza, muonekano na taswira ya mji wetu kuwa nadhifu itaanza kujengeka. Kwa wito wangu tu wananchi washiriki na wajue pia kuna pesa yetu, wasifikiri tu ni fedha ya wahisani, wajue kuna pesa ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ambayo serikali inapata pesa kutokana na kodi. Kwa hiyo watumie fursa hii kuilinda miundombinu hii na kushiriki kwa dhati kabisa, ili mwisho wa siku tuweze kujenga uchumi na taifa letu ambalo ni imara.